Tulipo karibu katika somo letu la leo, na kipindi chetu ni Jicho la Kilindi, na Jicho la Kilindi siku ya leo tuko tunaendeleza mwendelezo, tunaiangazia ni Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu. Au ninawezaje nikapungukiwa kitu chochote ili hali Bwana ni mchungaji wangu? Kwa ni kualike sasa katika kipindi chetu cha leo, na leo tuko na mstari wa tano, mstari wa sita sawa, mstari wa sita ikiwa ni mfululizo toka mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama kwa namna moja ama nyingine haya masomo yamekupita, mimi ni kushauri urudi nyuma ukaangalie, isikupite kitu chochote. Lakini leo tuko somo la saba katika mfululizo wetu. Mstari wa sita anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya! Kama kuna jambo nina uhakika nalo, basi ndio hili: wema na fadhili zitanifuata, sio kila Jumapili, sio kila Jumanne, lakini siku zote za maisha yangu. Mimi sijui una ujasiri na nini, lakini hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Sifuati na mizimu na mikosi na mapepo, sifuati na maadui. I don't know. Kuna ujasiri wa kusema maneno hayo, ila nafuatwa na wema na fadhili za Bwana. Haleluya! Nikitazama nyuma yangu naona wema na fadhili za Bwana, sio ni watesi, simuoni simba, simuoni chui, naona wema na fadhili za Bwana tu vinanifuata. What a declaration! Ni kauli ya imani ya kiasi gani yeye anaisema Daudi Masihi wa Bwana. Haleluya. So nitataka tuanze neno kwa neno kwanza, alafu tutafika. Amina. Okay, cha kwanza anasema wema. Okay, of course cha kwanza ni hakika, lakini tutaanza na wema. Kwa nini hakika wema? Wema ni kitu gani? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema wa Mungu sasa tukiangalia kupitia Biblia yote, sawa, namna ambavyo Mungu amekuwa akionyesha wema wake kiasi kwamba Daudi leo anakuja anatuambia hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kuna kitu ambacho amekiona naamini katika maisha yake ambacho ni wema wa Mungu, lakini pia amekiona kupitia historia aliyoisoma katika vizazi vilivyotangulia, akauona wema wa Mungu, na ndio maana akaja kusema hakika wema. Wema ni nini basi? Wema ni kitu ambacho Mungu amejielezea yeye mwenyewe kuwa ni mwema, lakini sio tu amejielezea, ila pia ameonyesha, kwa sababu labda kujieleza tu isingetosha, kwa sababu watu wengi tu wanaweza wakajieleza kwamba mimi mtu mwema sana, mtu mwema sana, mtu mwema sana, lakini sasa inapofika kwenye matendo ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo wema ni kitu ambacho si tu kwamba Mungu kakisema yeye ni mwema, lakini Mungu kakionesha kwamba yeye ni mwema. God is good. Haleluya. So tutaangazia katika maandiko, kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo vinaonyesha Mungu akiwa anaonyesha wema wake, na cha kwanza Mungu ameonyesha wema wake katika uumbaji. Sawa? Katika uumbaji Mungu ameonyesha wema wake kwa namna gani? Kwa namna vitu alivyoviumba katika oda, katika mpangilio. Kila siku kuna kucha asubuhi, hakujai kukucha saa 8 za usiku hata siku moja. Yeah, kuna kucha asubuhi kila siku. Amina. Ule mpangilio unaonyesha how good he is, kwa sababu ule mpangilio unatusababisha sisi maisha yanakuwa yanaeleweka, na maisha yakiwa yanaeleweka ni rahisi sisi kuyaishi sasa, kwa sababu yanakuwa yanatabirika kwamba okay, kwa mwendo huu kesho saa ngapi niamke ili nini. Huo wote ni wema wa Bwana. Lakini tuangalie maandiko moja kwa moja, inasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25, neno la Mungu linasema wazi kwamba Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu ambacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ule vile vitu alivyovifanya ni vyema. Ule wema aliutoa ndani yake akaumanifest kwenye vitu. Mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Okay? Kila kitu alichokifanya tazama ni chema sana. Kwa hiyo tunauona wema wa Mungu sasa kuanzia kwenye uumbaji moja kwa moja. Ndio maana Daudi anakuja kusema hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Kapata wapi huo ujasiri? Ameanza na Mungu kuanzia mwanzo. Unakuja kukuta kwamba okay, kumbe Mungu alianza kuonyesha wema wake zamani sana. Sawa? Yes, zamani sana. Lakini pia ukiangalia wema wa Mungu pia unaonekana jinsi alivyoitikia dhambi ilipofanyika kwa mara ya kwanza. Sawa? Dhambi ilipofanyika kwa mara ya kwanza hakuamua kuangamiza kabisa kuzao, kuangamiza kabisa binadamu, no.
Alifikiria hatua ambayo itakuwa ni njema sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna wema. Kile kimtokacho ni kile kimjazacho. Kwa sababu Mungu kimtokacho ndicho kimjazacho, yeye ndani yake alijaa wema. Hata dhambi ilipoonekana kwa mara ya kwanza. Sikiliza maneno yake mwenyewe, mstari wa 21. Cheki alichokifanya Mungu. Bwana akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamkimbia Mungu kisa wako uchi. Sawa? Wako uchi wa nini? Uchi wa utukufu wa Mungu umeondoka. Wanajiona kwamba wako uchi. Bwana akuacha waendelee kupambana na majani wahangaike. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Wote huo ni wema wa Mungu. Wote huo ni wema wa Mungu kwa sababu hakutaka wahangaike tu kwa sababu wametenda dhambi. Sijajua uko na hali gani, pengine nawe kuna kitu shetani anakusumbua kwamba umefanya hiki, umefanya hiki. Mimi nataka nikwambie kwamba wema wa Bwana ni mwingi kuliko hapo. Haleluya. Lakini wema wa Bwana umeonekana pia katika kutupatia mahitaji yetu. Okay? Katika kutupatia mahitaji na katika kutukomboa. Ukisoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 45, Biblia inasema huwanyeshea mvua waovu na wema. Huo ni wema wake Mungu. Anawanyeshea mvua watu wote, sio kwa sababu anastahili, ila kwa sababu ndani yake yeye kuna wema. Kwa hiyo ananyesha mvua kwa wema, kwa waovu na wema. Haleluya. Lakini si hivyo tu, ukisoma ni wema wa Mungu pia umeonekana watu wake wanapokuwa wanapata matatizo. Sawa, ukisoma katika Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 pale. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akaona, Mungu akaona Waisraeli, Mungu akawaangalia. Sawa, ukiendelea hapa basi huyo Musa alikuwa akilichunga. Maana moja kwa moja Mungu akamfuata Musa kuanza harakati za ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni nini? Ni mwema. Haleluya. Yes, hakukubali wana wa Israeli waendelee kuteseka. Ndivyo ambavyo hakubali hata wewe uendelee kuteseka, kwa sababu yeye ni nini? Kwa sababu yeye ni mwema, na ndio maana amekupa fursa ya usiku wa leo usikilize haya maneno. Haya maneno hayatakuacha vile vile vile. Today, leo utaenda ku experience, utakutana na wema wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kadri ninavyoendelea kuongea hapa, wema wa Mungu utakuwa unazidi kukuvaa, kuingia, kupenya ndani na nje na mambo yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Lakini wema wake pia katika kuusema, amejisema yeye mwenyewe. Amejisema yeye mwenyewe kwamba mimi ni mwema. Sio tu kwamba nimefanya, lakini hata kusema. Amejisema yeye mwenyewe. Haleluya. Yes, kwa sababu mtu akikwambia yeye ni mwizi utambishia? Wewe unajuaje kama anaiba usiku wakati umelala? Huwezi kumbishia. Sasa Mungu yeye kasema yeye ni mwema. Na hata ukitaka kubisha ameonyesha. Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Haleluya. Kwa hiyo amejitangaza yeye mwenyewe, mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira. Huyo ni mtu ambaye ni mwema. Haleluya. Okay, lakini pia wema wa Mungu unaonekana katika kuyabadili mabaya yakawa mazuri. Yaani kunakuwa na mpango ambao ulikuwa ni mbaya kabisa, watu wamepanga kwamba yani hivi ndio wanakumaliza kabisa. Kwa ajili ya wema wa Mungu lile lile baya analigeuza linakuwa jema. Si kama kuna mtu ananielewa hapo. Yaani kuna mpango kabisa ambao adui zako wamekupangia, whether ni wachawi au ni watu wa kazini kwenu, I don't know, sijui vyovyote vile, lakini wakati wamekupangia wao, mpango umekamilika kabisa, au mpango mbaya unaenda kutimia. Kwa ajili ya wema Bwana anaugeuza ule mpango unakuwa mwema tena. Angalia kilichotokea kwa Yusufu ndicho kinachokisema hapa katika Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, neno linasema hivi: nanyi kwa kweli mlinikusudia mabaya. Sawa, yani ninyi kwa kweli, tuwe wazi tu kwamba ninyi mlichokuwa mmekusudia ni mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa kama hivi leo. Maana yake nini? Mungu tangu zamani alikuwa amemkusudia mambo mema Israeli na Yusufu na wote. Katika ule mpango mwema ambao Mungu alikusudia, wale ndugu zake Yusufu wakakusudia mabaya ndani ya ule wema wa Mungu. Kwa yale mabaya ya kina Yusufu ya kina ya Yuda na wenzake kaka zake yakamezwa na ule wema wa Mungu ambao ulikuwa umeshatangulia. Nisikize vizuri. Kulikuwa na wema wa Mungu ambao ulitangulia ambao unaitwa ukombozi kupitia Yesu Kristo, ambayo Neno la Mungu linasema alichinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8. Sawa? Huo ni wema wa Mungu, ulikuwepo long long long. Lakini hapa katikati ubaya ukapenya, shetani akafanikiwa kumshawishi Adamu na Hawa wakamwasi Mungu. Lakini ule ubaya ambao ulikuja umepenya bado hauna nguvu, kwa sababu wema wa Mungu ulikuwa umeshatangulia, kwa umeufanya ule ubaya usionekane. Sasa ndicho kilichotokea hapa. Mungu aliugeuza ule ubaya uonekane kwamba hamna shida, sio kwa sababu hakukuwa na shida, ila kwa sababu wema wa Mungu ulikuwa na nguvu kuliko ubaya. Sijajua unapitia katika ubaya gani na nani amekupangia wa ubaya, lakini nachotaka nikwambie wema wa Mungu unapotembea naye, tunapomwamini Yesu, wema wa Mungu ni mwingi kiasi kwamba una uwezo wa kubadili ule ubaya ukawa wema. Sio naelewa. Ukamezwa ule ubaya ukawa wema. Tuwekeje? Eh? Niwekeje? Anyway, nadhani umenielewa. Unamezwa, unabadilishwa, unakuwa. Ndio maana anasema Mungu aliyakusudia, yani hayo hayo Mungu alikuwa tayari ana plani nyingine ambayo ile plani iliyageuza hayo yakawa ni hayo ni nini? Oh yes. Kwa wema wa Mungu upo katika kuyabadili mabaya kuwa mwema. Warumi 8:28, nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Katika mambo mangapi? Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao akiwapatia nini? Akiwapatia mema. Haleluya. Lakini wema wa Mungu umeonekana funga kazi kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja duniani ndiyo alionyesha wema wa Mungu. Ukiangalia hapa kwanza Yohana 6:38. Yohana 6:38 hapa anasema hivi: kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Sawa? Mapenzi yake yeye aliyefanyaje? Aliyenipeleka. Kwa hiyo ukitaka kuyajua mapenzi ya yeye aliyemleta Yesu, yani ukitaka kujua mapenzi ya Mungu, unamwangalia nani? Yesu. Sasa Yesu alikuwa mwema au sio mwema, ndio utajua Mungu ni nani. Sawa? Yes. Sasa ukimwangalia Yesu, Yesu alipokutana na wagonjwa aliwaponya. Unataka wema gani tena? Yesu alipokutana na wenye dhambi aliwasamehe. Unataka wema gani tena? Yesu alipokutana na wenye njaa aliwapa chakula. Unataka wema gani tena? Yesu alipokutana na vipofu waliona. Unataka nini? Tangazo lake mwenyewe katika Luka 4 mstari wa 18 ni kwamba hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kutangaza kufungwa kwa waliofungwa, kufunguliwa kwa waliofungwa, vipofu wapate kuona tena, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana. Haleluya. Lakini nasema hivi, Yesu ndio manifestation ya wema wa Mungu, na haikuishia hapo. Katika hivyo alienda mbele zaidi, akatoa maisha yake kuwa fidia yetu sisi kwa dhambi. Unataka wema gani kuliko huo, ndugu yangu? Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila mwaminie asipotee. Tayari umeshamwamini? Usichelewe, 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 usichelewe. Kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Yes. Sasa nilichotaka ukione hapo ni kwamba wema wa Mungu pamoja na hayo yote siku zote hauonekani kwa nje kama wema. Wakati mwingine ukiangalia kwa nje unaweza ukahisi kwamba hapa hamna wema wa Mungu, lakini kumbe ukichunguza vizuri kwa ndani utakuja kugundua hapa palikuwa na nini? Palikuwa na wema wa Mungu. Kwa mfano nimeongelea habari za Yusufu sasa, jinsi ambavyo alikuwa anatupwa gerezani na nini na nini, kutupwa shimoni. Ile story is like wema wa Mungu haupo, Mungu kaniacha, Mungu kanisahau, lakini ni kwa sababu wema wa Mungu siku zote hauonekani kwa nje kama vile ni wema wa Mungu, sawa? Lakini ule ulikuwa ni wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni ubaya uliogeuzwa. Ninachokisema ni kwamba kwa mfano Mungu anapoamua kukurekebisha, ngoja nikuonyeshe hii Waebrania sura ya 12 mstari wa 6. Waebrania 12 mstari wa 6 anasema kitu hapa, anasema hivi: maana yeye ambaye Bwana humpenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Haleluya! Bwana humpenda humfanyaje? Humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Sasa haya yanatokana, ameshasema kila ambaye Bwana humpenda. Kwa kuna mambo mengine Mungu anayafanya kwako kwa sababu anakupenda. Sawa, kuna vitu, kuna kazi uliomba hujapata kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu alijua ile kazi si njema kwako. Kuna mahusiano ulikuwa nayo Mungu yalivunjika, yaliishia pabaya, kwa sababu Mungu alivyoyaona Yalikuwa si mema kwako, lakini kwa namna ilivyotokeza kwako ni ngumu wakati mwingine kuamini kwamba hapa kuna wema wa Bwana, ila nataka nikwambie kunako wema wa Bwana. Kwa wema wa Mungu unaonekana katika kuturekebisha, pia ni wema wa Mungu kutuweka kwenye njia, pia ni wema wa Mungu. Lakini wakati mwingine mambo mengine haya ni mafumbo kidogo, lakini neno la Mungu linakuwa linayasema. Hebu ngoja nikusomee, alafu utasema mwenyewe unaonaje hapo. Unaonaje hapo? Unaonaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Ngoja tu mimi nikusomee. Anasema hivi: kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe. Mwili ufanyaje? Ila roho yake iokolewe hata katika siku ya Bwana. Sawa? Yaani huu wema mnamfanyia huyu mtu wema, lakini wema kwa nje mwili utaonekana unaadhibiwa, lakini kwa ndani roho yake itaonekana inafanyaje? Inaokolewa. Ongea nini mtumishi hapo? Sio mimi, ni neno la Mungu. Kwamba hivi sometime wema wa Mungu inabidi uharibu cha nje ili kuokoa cha ndani, kwa sababu cha ndani ni cha muhimu kuliko cha nje. Kwa hiyo inabidi kwa wema wa Mungu kile cha nje kiharibiwe. Cha nje inaweza kuwa mwili kama alivyosema Paulo, sawa? Inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa mahusiano, inaweza kuwa biashara, kwa sababu Mungu amekupangia biashara nyingine, alafu wewe umeng'ang'ania hii. Hii sasa inaharibiwa ili kile cha ndani kipone, kwa sababu hii inakupoteza kile cha ndani. Unapoteza, huna tena muda wa kumcha Mungu, huna nini, na kadiri ambapo huna muda na vitu vya rohoni, nikwambie kwamba vya mwilini na vyenyewe vitakukimbia hivyo hivyo. Kwa sasa Mungu kwa sababu hataki ukose vyote, utapoteza kwanza hiki, lakini katika wema wa Mungu ili ukipate kingine, ukae sawa rohoni. Alafu kikaa sawa rohoni utaweza kudhibiti mali za kimwili. Huo ndio ukweli. Oh my God, wema wa Mungu, haleluya. Sema katika jina la Yesu, hakika wema wa Bwana unanifuata. Hakika wema wa Bwana unanifuata. Haleluya, amen. Lakini hapo kuna neno lingine, hakika wema na fadhili. Sawa, ameweka wema, ameweka na nini? Na fadhili zitanifuata. Okay, sasa fadhili ni nini? Okay, kwenye tunafahamu kwamba fadhili manake kwa mfano mtu amepata sponsor, ilikuwa afukuzwe ada, anapata mfadhili, manake hafukuzwi ada tena, amepata nini? Mfadhili. Kwa fadhili ni kwamba ile adhabu inaondolewa, sawa, yale mabaya hayatatupata kwa sababu tumefadhiliwa. Okay? Yeah, kwa mfano ilitakiwa tufe twende jehanamu, lakini ile adhabu haitatupata kwa sababu ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo tunasema kwa ajili ya kumwamini Yesu tumefadhiliwa. Lakini neno la Kiingereza linalokaa hapo vizuri ni neno mercy. Biblia ya Kiingereza inasema surely goodness and mercy. Mercy ni huruma, rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinaongelea ni kwamba hatutapatikana na adhabu, sawa? Au adhabu kucheleweshwa au kuondolewa au kupunguzwa. Hiyo ndio maana ya rehema, sawa? Yes. Kwa mfano pale mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, Mungu alionyesha rehema. Sawa? Alionyesha rehema kivipi? Kwa sababu hakusema sasa nafuta kabisa uzao wa kibinadamu. Kwa yale mabaya ambayo ilitakiwa yatokee, ambayo tungetegemea hayakutokea, Mungu hakuyaachilia. Kwa nini? Kwa sababu ya rehema zake. Sawa? Ehe. Lakini tuliona pia rehema za Mungu kwa Nuhu. Kizazi kile kilitenda dhambi sana, ilikuwa kifutwe chote, lakini Nuhu akapata rehema, akahurumiwa. Biblia haisemi kwamba Nuhu alikuwa mtakatifu, lakini inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Neema manake alikuwa hastahili. Kama alikuwa hastahili kule kupona, basi kumbe alikuwa anastahili kuangamizwa. Hasa kitendo cha kwamba hakuangamizwa ili hali alistahili kuangamizwa, tunasema Nuhu alipata nini? Rehema. Sawa? Lakini pia tunaiona rehema za Mungu katika sheria. Mungu alipotoa sheria akaweka pia na utaratibu wa kutoa kafara ili kuziba zile dhambi zinazotokana na kuivunja ile sheria, ili ile sheria isiwaadhibu wale watu wakaangamia. Kwa hiyo badala waangamie sasa hawataangamia, badala yake ataangamia ng'ombe, ataangamia nini? Hii inaitwa rehema. Mungu ameangalia mpango wa kuondoa adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu ambaye shetani amekuwa akimsema naye kila siku kwamba wewe lazima upate hiki, wewe lazima kikupate hiki, wewe lazima kikupate hiki kwa sababu ulifanya hivi, lazima kikupate hiki kwa sababu ulifanya hivi. Ni sawa kabisa, lakini kuna kitu kinaitwa rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu Kwamba hatuangamii. Ilikuwa tuangamie, lakini ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Hebu sema katika jina la Yesu. Bwana, kama Daudi alivyosema, rehema zako zitamfuata. Na mimi ninaomba usiku wa leo, ninaomba siku ya leo, rehema zako zinifuate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Okay, rehema za Mungu pia zimeonekana katika maana ya kuja Yesu Kristo, kama unavyosema Yesu Kristo alipokuja akabeba yeye mateso yetu, kwa sisi hatutapatikana na mateso, hatutapatikana na hatia, hatutapatikana na dhambi mbele za Mungu. Ile inaitwa rehema. Haleluya. Yes, yes. Kwa hiyo wokovu kwa ujumla ni rehema, kwa sababu hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa imani. Maanake sina matendo ambayo naweza nikatenda nisistahili ile adhabu ya Mungu, hayapo, ila tu kwa kumwamini Yesu, pamoja na kwamba sikutenda mema, bado sitapatikana na adhabu ya Mungu siku ya mwisho. Ile inaitwa rehema za Mungu. Sawa? Biblia inasema wazi kabisa, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hamna anaweza kuokolewa kwa matendo yake. Rehema za Mungu ziko hapo leo zikuokoe katika shida yoyote ulionayo, haijalishi leo unatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Lakini rehema za Mungu kila siku, ndio hivyo anatuambia Maombolezo 3:23 kwamba yes, ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii na rehema zake zipo mpya kila siku. Kila siku rehema za Mungu mpya kila siku, anakuhurumia, anahakikisha hautapata mabaya sawa sawa na vile unavyostahili. Haleluya. So nataka tutofautishe hapo kati ya neema na rehema. Sawa? Wakati wema wa Mungu, yes, wema na rehema, sorry. Maana Daudi amesema wema na fadhili. Okay, pale kwenye fadhili ndio rehema jamani. Sawa? Au niweke hivyo hivyo, tutofautishe kati ya wema na fadhili, ambao huku ni wema na rehema. Twende. Huyu hapa inaongelea kuhusu Mungu kukupatia kitu. Wema ni kwamba Mungu anakupa, chukua hiki hapa ambacho ulikuwa hustahili, just unapewa. Anasema ah, huyu jamaa ni mwema sana, amenipa hiki bwana. Sawa? Rehema yenyewe inasema ulikuwa upate hiki kibaya, sikupi. Sawa? Kwa wema unasema nakupa kizuri, rehema inasema sitakupa kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Wema unasema nitakupa mahitaji yako yanayoonekana na yasiyoonekana, nitakupa mahitaji yako. Lakini rehema inasema kwa sababu nakupenda, haya mabaya hayatakupata, japokuwa ulikuwa unastahili, ila hayatakupata kwa sababu ya kupenda, kwa sababu una agano na mimi. Sawa? Kupitia Yesu Kristo tuna agano na Mungu. Yale mabaya ambayo ilikuwa yatupate hayatatupata. Sawa? Kwa hiyo huku ni kile Mungu ambacho anakifanya kwa ajili yetu sisi ili tustawi, tuishi vizuri katika wema. Lakini katika rehema ni kile ambacho Mungu hakifanyi ili tuishi vizuri, ila alitakiwa kukifanya, ila hatakifanya ili tukae salama. Yes. Yes, yes, yes. Kwa huku ni Mungu anatoa nini kifanyike kwenye maisha ili yaende vizuri. Lakini huku Mungu anashikilia agano lake kiasi kwamba haangalii sana matendo yetu, anaangalia sana agano lake alilofanya na sisi ili tuweze kustahimili, kwa sababu Yeremia anatuambia ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Many times tunastahili kuangamia, lakini ni rehema za Bwana. So hizi ndio Daudi anazosema zinanifuata, ndugu zangu. Haleluya. Nikitazama nyuma naona wema, naona na rehema, naona na fadhili za Bwana zinanifuata. Ah, God. Haleluya. Huku Mungu anakutana na mahitaji yangu, huku Mungu anaziba madhaifu yangu. Sawa? Yes, katika wema wa Mungu anakutana na mahitaji yangu, katika rehema za Mungu anaziba madhaifu yangu. Eh? Yes, anaziba madhaifu yangu, anajidai kama hajayaona. Soma za ile Hesabu 23 kuanzia mstari wa ngapi pale, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Utaona hiyo story. Mungu akamwambia hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Mungu hakuona kosa juu ya Yakobo wala hakuona upotofu juu ya Israeli. Hakuona, sio kwa sababu hawakutenda, lakini kwa sababu ya kitu hichi kinachoitwa rehema. Mungu aliyaficha yale makosa ili awalinde wale watu dhidi ya Moabu. Moabu alikuwa anaenda kuwaharibu, lakini Mungu akasema sijaona makosa, sio kwa sababu hawajayatenda, ila kwa sababu ya kitu kinachoitwa nini? Rehema. Rehema inaziba, covers your failures. Hii hapa unapata usichostahili kwenye wema, unapata usichostahili kwenye rehema, haupati unachostahili ambacho ni kibaya. Haleluya. Huku anachokisema ni kwamba hata ukiwa Ukiniacha bado sitakuacha. Yaani hata ukifanya mabaya bado nitaendelea kukutafuta na kukufuatilia na kukuweka kwenye njia, hata kama itahusisha kukuadhibu, itahusisha kukufanyaje, lakini nitahakikisha tu unakaa kwenye njia hiyo. Inaitwa rehema za Mungu. Haleluya. Daudi anasema vitanifuata, hakika wema na fadhili zitafanyaje? Zitanifuata. Ile neno zitanifuata kwenye tafsiri nyingine inaonyesha ni zitanitafuta, yani zitanitafuta mpaka zinipate, zitanitafuta. Kaenda wapi huyu? Kaenda wapi huyu? Kaenda wapi? Haleluya! Wema na fadhili za Bwana zitanifuata, kama vile muwindaji anavyokuwa anatafuta mawindo na zenyewe zitakuwa zinaniwinda. Yani sehemu nyingine imeandikwa ni hunt down, zitaniwinda. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninawindwa na wema na fadhili za Bwana. Wema Mungu anataka nipe nisichostahili, fadhili ni kwamba Mungu anataka aniondolee mabaya ninayostahili, na zinanifuata wherever I go. Oh my God, what a God! Jamani, huyu Mungu ni mwema, sawa, ni mzuri. Wow, Jesus, I love you. Haleluya. Ah, sijui niwekeje, lakini nampenda Yesu, nampenda kwa sababu ananipenda. Yaani upendo wake ni mwingi kiasi kwamba nashindwa kujizuia kusema simpendi, itakuwa ni tatizo. Nampenda. Haleluya. Oh, yes, yes. Koo zinaniwinda kama vile mtu yupo kuwinda na zenyewe zinanitafuta, zitanipata. Hakika wema na fadhili. Ndio maana kwenye 28 pale Kumbukumbu anasema baraka hizi zitakufuata na kukupata, zitakufuata na kukupata, yani zinanitafuta na zitanipata. Kwa hiyo ile idea ya kusema tunatafuta baraka za Bwana, I think hawajasoma Zaburi 23 wala Kumbukumbu 28. Lakini hapa inaonyesha zinatufuata. Kwa maneno mengine sasa hatufuatwi na mizimu, hatufuati. Sijasema hawakufuati, nimesema achana nao. Wafuate wasikufuate, wewe sema hivi, wema na fadhili za Bwana zinanifuata, mtajua wenyewe. Mimi nikitazama nyuma naona wema, naona fadhili za Bwana. Ile ni tamko la imani. Haleluya. Wow. Lakini pia inaonyesha kwamba sio tu kwamba Mungu yuko passive kwamba zinanifuata kama kivuli, lakini ni kwamba zinanipashu, zinanitafuta kama vile tufanye kondoo akipotea, mtu alikuwa anafuga kondoo wake au ng'ombe wake, mfugo wake, afu umepotea, na zenyewe ndo zinanitafuta hivyo kwa staili kama hiyo, ndo ambacho kimeongelewa hapo katika Biblia tafsiri za katika Kigiriki, Kiebrania, sorry. Oh my God. Ah, yes, yes, yes. I love God. I love God. I love God. Okay, nitaka niongezee hapo kwamba katika wema tunadili na yaliyopo, yajayo. Mungu anadili na kesho yangu kwamba no, kesho huyu ataamka hivi, ataamka hivi, ataamka hivi. Lakini katika rehema za Bwana Mungu anadili na jana yangu kwamba kwa kile alichokifanya ilibidi apate hiki na hiki na hiki, lakini hatakipata kwa jina la Yesu. Ha, I love God. Hallelujah. So hapa Daudi ametuambia neno moja akasema hakika. Ha? Hakika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Hakika. Kwa lile neno hakika, yani nina uhakika without any shadow of doubt. Wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Certainly, uhakika ni hivi, hakuna, sina wasiwasi kabisa na jambo hili. Wema na fadhili zitanifuata. Si sikisi, yani Daudi hapa anasema, yani sio kwamba nakisia, nikiangalia maisha yangu na nikiangalia jinsi ninavyoenda, nikimtazama jinsi Mungu alivyo, au nidanganyi kitu, wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Kwa hiyo hili ni kauli ambayo aliitoa akiwa na uhakika, akitazama maisha yake jinsi alivyoishi, alivyomshindia kwenye vita ya kina Sauli, kwenye vita ya Goliati na kote alikoenda, anasema no, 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 hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hili neno lilikuwa linatoka kutoka kwenye matumaini kwenda kwenye imani. Hili ni tamko la imani kwamba yaani ina uhakika, sio kitu ambacho pengine kitatokea, pengine hakitatokea. No, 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 no. Ni uhakika ambao unatokana na kuijua tabia ya Mungu, na ndio maana mimi nimekuwa taratibu ili nikuonyeshe tabia ya Mungu, alafu uwe na uhakika wa aina hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sasa ukilinganisha na mistari iliyopita, hasa mstari wa 5 ambao amesema kuna mbele ya watesi wangu, alafu hapa anakuja kusema hakika wema na fadhili zitanifuata. Anamaanisha tu kwamba hata pamoja na hao watesi, pamoja na hao watesi ambao wanaweza kuwepo, pamoja na hao washtaki, pamoja na mapito, pamoja na kina Sauli, pamoja na kina Goliath, bado Nikitazama tabia ya Mungu na jinsi alivyo, bado nina uhakika kitakachokuwa kinanifuata ni wema na fadhili za Bwana. Si kwamba sijui kwamba Sauli ananifuata, lakini nikitazama wema na fadhili za Bwana, Sauli na muignore is like hamna kitu. Sawa, mimi naona wema, naona fadhili za Bwana ni nyingi kuliko Sauli, kuliko Magoliath, kuliko vita vyote alivyokuvipitia. Haleluya! Sema katika jina la Yesu Kristo, hakika nina uhakika 100% wema na fadhili za Bwana zinanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya. Wow, so hii ndio ulikuwa mstari wa mwisho katika Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 ni nini? Ni kama vile mtu ametoa hoja alafu anaanza kuitetea. Hoja ya Daudi ilikuwa ni kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Akaanza kuitetea hoja hiyo kwa number one, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, nitawezaje kupungukiwa? Sawa, kwa maana kwamba Mungu anajali ninalala wapi, lakini Mungu anajali ninalala nikiwa nimeshiba. Kwa maana Mungu anajali mahitaji yangu ya kimwili, ya kiroho, Mungu anajali. Yes, number one. Kando ya maji ya utulivu huniongoza, zote hizi, lakini anahuisha nafsi yangu, maanake anahakikisha nafsi yangu inakaa sawa, kwa sababu nafsi ndio kiungo muhimu kinachopitisha baraka kutoka rohoni kuleta mwilini. Mungu anakishughulikia pia kikae sawa sawa. Yupo anatetea pointi yake kwamba sitapungukiwa na kitu, lakini akaja kutuambia kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, pia siogopi mabaya, kwa maana yeye yuko pamoja nami na ana gongo, ana fimbo vya kunifariji. Gongo kwa ajili ya kugonga kila adui atakayejitokeza, fimbo ni kwa ajili ya kuniweka kwenye njia. Nawezaje kupungukiwa na kitu? Akaja akatuambia mstari wa 5, ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Sawa, machoni pa watesi wangu ameandaa meza. Kwa hiyo siwezi kupungukiwa na nini? Na chochote. Akamaliza akatuambia kama ni hivyo basi, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Kama umeenda umbali huu na sisi, basi nami nikwambie hakika wema na fadhili za Bwana zinakufuata hapo ulipo, sio leo, sio kesho tu, lakini siku zote za maisha yako. Akamaliza kwa kusema hivi, kama ni hivyo basi, na mimi sasa kwa upande wangu, maamuzi yangu kwa Mungu mwema namna hii, maamuzi yangu mimi ni kukaa nyumbani mwa Bwana, sio siku fulani, sio baadhi ya siku, sio itategemea, siku zote za maisha yangu. Kwa wema wa Mungu mwingi namna hii, maamuzi yangu ndio haya, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kama na wewe ni hivyo, sema katika jina la Yesu, kwa wema wako Bwana uliouonesha namna hii katika Zaburi ya 23, maamuzi yangu ni haya, nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Hakika wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakufuata. Hakuna mabaya yanayokufuata. Achana na kina Sauli. Nasema hivi, wema na fadhili za Bwana ndivyo vinavyokufuata. Sema amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kushiriki kwako katika ibada hii, na naitwa Nabii Great Simeon Ndimbwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kuwasiliana nami ukaweka komenti yako hapo, au kuwasiliana namba kwa namba ambazo zinaonekana hapo 0768 150 221. Kama uko nje ya Tanzania, basi anza na alama ya kujumlisha 255 768 150 221. Mungu Baba wa mbingu na nchi akubariki sana. Tuonane katika vipindi vijavyo. Barikiwa. Amen.